Taarifa nyingine zinaarifu kwamba idadi ya watu waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea mapema hii leo katika eneo la Migaa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret imefikia 14. Hii ni baada ya mtu mmoja kufariki alipokuwa akitibiwa hospitalini. Ajali hiyo ilitokea wakati basi lililokuwa linasafiri kutoka Kisumu kuelekea Mombasa lilipopoteza mwelekeo baada ya breki kukatika na kugonga gari la kibinafsi upande wa nyuma. Manusura wanadai kwamba basi hilo lilikuwa na hitilafu hata kabla ya safari kuanza. Miongoni mwa waliofariki ni wanawake watano, wanaume wanane na mtoto mmoja.
Venye gari imebingirika hivyo, nikajikuta venye imeenda juu hivyo, si tukajikuta huko huko kando hivyo, mimi nikapata venye natoka.
Gari ilikuwa inaenda ikibounce bounce, watu wanaruka juu wakianguka, wanaruka na watoto, watu wanapiga nduru. Then tukafika hapo mbele, akapiga gari ndogo, kisha piga gari ndogo, then akaanguka chini hapa akarol mara tatu, watu wakiwa ndani. Venye ilisimama, mi nikatoa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikavunja kioo nikajiondoa.
A total of 55 injured and evacuated to various hospitals.